Yes, karibu tena wanamichezo katika kituo bora cha kukujuza yote yaliyojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania. Leo katika dawati letu la kimichezo tunayo maoni ya Wilson ORUMA, mzee wa Jambia, akishia nasi machache kuhusu kuachwa kwa Bernard Morrison. Wilson ORUMA amesema kuwa nilikuwepo Chamazi Complex jioni ile Bernard Morrison akimkatalia kocha Nabi kutoka kiwanjani ili aingie Clement Mzize. Nilikuwepo pale Ikulu Dar es Salaam wakati Bernard Morrison akinyanyuka yeye mara mbili badala ya Clement Mzize. Timu kubwa lazima iwe na non negotiable values. Kudos Young Africans, kanyaga twende sasa, tumeshachelewa sana. Noti Chizi amefukuzwa na makopo ya Young Africans walichokifanya kumwacha Bernard Morrison atembee zake, akisema alikuwepo Azam Complex katika mchezo wa Yanga dhidi ya Dodoma Jiji wakati Young Africans walikuwa wanatafuta kushinda. Bernard Morrison alifanyiwa sabu, lakini alionekana akisusia kutoka sabu ile, akaendelea kucheza kwa dakika kadhaa, mara baadaye akaja akatoka, lakini impact ya Mzize ikaleta matokeo chanya kwa klabu ya Young Africans na kuweza kuibuka na ushindi kwa siku ile. Lakini pia anasema katika tukio ambalo Bernard Morrison aliweza kushangaza wengi wa Tanzania, Ikulu ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi, akienda kufanya utani siku ambayo walialikwa kwenda kula chakula cha jioni na Rais Samia Suluhu. Kwa hiyo Morrison alisimama mara mbili badala ya Clement Mzize. Mwisho kabisa Wilson ORUMA anasema kudos kwa Young Africans, tushachelewa, kanyaga twende. Chizi amefukuzwa na makopo yake. Je, nini maoni yako kuhusu mtazamo huu aliyousema Wilson ORUMA kuhusu Bernard Morrison kwamba Chizi amefukuzwa na makopo yake? Je, kweli Bernard Morrison ni Chizi aliyefukuzwa na makopo yake?